Jamani, sio mimi niliyemuua, siwezi kuua mlama wangu mwenyewe. Ali alisema ni huyo ndio muuaji. Kwanza mkinibana vizuri, nitawaambia mambo ambayo serikali haijawahi sikia. Rashidi alisema, Ali, kipimo ambacho unanipimia mimi kitakutesa hadi kizazi chako cha tatu.
Kulikuwa na jua kali la mchana, upepo wa baharini ukipiga uso wa Ali, mwanaume wa miaka 28 aliyekuwa ametoka mkoani kuja mjini akitafuta riziki. Alikuwa amekaa kwenye mwamba mdogo kando kando ya bahari, macho yake yakitazama mbali kwenye upeo wa maji, akijaribu kusahau njaa na mawazo ya hofu ya kesho. Mjini hakuwa na ndugu, hakuwa na kazi, na siku hiyo alihisi kama dunia yote imemgeukia. Bahari ilikuwa tulivu, lakini yenye sauti ya mawimbi yaliyogonga miamba kwa utaratibu. Ghafla, mbali kidogo, aliwaona wavuvi wawili wakivuta nyavu zao. Mmoja kati yao, mrefu na mwenye tabasamu la urahisi, alimuona Ali akikaa peke yake. Alimkaribia akasema, "Kaka, mbona uko hapa peke yako? Umefika baharini bila chombo?" Ali akavunja ukimya. "Mimi sijui kuvua, nimekuja tu kutulia. Nimechoka na maisha ya mjini." Yule mvuvi akajitambulisha. "Mimi ni Rashid. Hapa kila mtu anayependa bahari ni ndugu. Twende, nitakuonyesha jinsi tunavyovua." Hapo ndipo urafiki wao ulipoanza. Rashid alimpa nafasi ya kushika kamba ya mtumbwi, akamwonyesha jinsi ya kutega nyavu na kusoma mwelekeo wa upepo. Mchana ule walipata samaki wachache, lakini kwa Ali ilikuwa zaidi ya chakula, ilikuwa mwanzo wa maisha mapya. Siku zikawa wiki, wiki zikawa miezi. Ali na Rashidi walizoeana sana. Walianza kufanya safari ndefu zaidi baharini, mara nyingine wakilala kwenye mtumbwi huku wakisikiliza mawimbi na kuhesabu nyota angani. Usiku wa giza walizungumza kuhusu ndoto zao, wakicheka hadi machozi yakawatoka. Rashid alimsimulia Ali hadithi za maisha ya pwani na Ali akamsimulia maisha ya kijijini kwake mkoani. Miaka michache baadaye, urafiki wao ulikuwa kama ndugu wa damu. Walianza kujiwekea akiba kidogo kidogo kutoka kwenye mauzo ya samaki. Walijua maisha ya bahari hayakuwa rahisi. Kulikuwa na siku walirudi mikono mitupu na siku walipokumbana na dharuba kali, lakini walishikamana. Hatimaye, baada ya miaka 4 ya kazi pamoja, waliamua kununua chombo chao wenyewe cha kisasa zaidi na kuanzisha biashara ya kuvua samaki. Siku ya kwanza walipopeleka mtumbwi wao mpya baharini, walitazamana kwa tabasamu kubwa, macho yao yakionyesha shukurani kwa safari ndefu waliopita. Waliapa kuwa chochote kitakachotokea, bahari na urafiki wao vitabaki kuwa sehemu ya maisha yao milele. Maisha ya kila siku yalibaki kuwa mapambano. Wakati mwingine walipata samaki wachache, wakati mwingine walirudi na mtumbwi ukiwa mtupu. Kuna siku walilala njaa wakitegemea kesho italeta neema mpya, lakini urafiki wao uliendelea kuwa nguzo walioitegemea. Lakini siku moja, jioni yenye upepo mkali, bahari ilipokuwa ikivuma na mawingu mazito yakikusanyaka, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Ali alikuwa akipanga nyavu ufukweni. Ghafla akasikia kelele za mvuvi mmoja jirani, mzee wa tabia ya ugomvi, akimshambulia kwa maneno makali. Maneno yakabadilika kuwa makonde na walianza kushikana mashati huku wakisukumana. Rashid aliyekuwa mbali akitengeneza mtumbwi aliona hali hiyo. Bila kufikiria mara mbili, alikimbia akiamua kumtetea rafiki yake. "Acha, huyu ni rafiki yangu," aliita kwa hasira. Aliyakamata mabega ya yule mzee na kumsogeza mbali na Ali, lakini katika harakati hizo, bahati mbaya, Rashid alimsukuma sana. Yule mzee akaanguka, akateleza na kuanguka juu ya bare kwanza ya bahari, kichwa kikigonga kwa kishindo, akaanguka chini, kimya, amezimia. Ndani ya dakika chache watu walikusanyika. Mvua ilianza kunyesha taratibu, ikichanganyika na mshangao wa wote waliokuwapo. Polisi walifika haraka baada ya kupokea taarifa, wakauliza kilichotokea. Ali akiwa bado na pumzi mzito, alionekana kusita, macho yake yakimwangalia Rashid, lakini kinywa chake kilitamka maneno yangebadilisha maisha yao milele. "Si mimi, ni Rashid. Nilikuwa nagombana naye, ugomvi wa kawaida tu, lakini huyu akaingilia na kumsukuma." Rashidi akabaki ameduaa akimtazama rafiki yake wa miaka 20 bila kuamini masikio yake. Polisi hawakusita, walimshika na kumpeleka kituoni. Hakukuwa na nafasi ya kujieleza zaidi. Maneno ya Ali yalikuwa yamesikika bayana. Rashid alifungwa miezi 6.
Miezi hiyo yote Ali hakuwahi kuenda hata mara moja kumwona wala kumtumia mjumbe. Rashidi akakaa akitafakari urafiki wao wote, akiuliza moyo wake, je, bahari kubwa hii ya maisha ilikuwa na nafasi ya msamaha au upepo ulikuwa umepuluza kila kitu mbali? Miezi 6 ilipita, kila siku ikionekana kama milele kwa Rashid. Kila asubuhi alipofika kwenye pwani, macho yake yalitazama wimbi linalogonga miamba huku akijaribu kusahau maisha yaliyopita, tukio lile la kusikitisha lililomgusa moyoni kwa kina. Lakini ndoto ya kumwona Ali tena ilimshikilia kila siku. Siku moja, baada ya mvua kidogo ya jioni, Rashid aliamua kumfuata Ali. Hakujua kwamba rafiki yake alikuwa amepata kitu cha kipekee kilichoanza kuondoa wimbi la shida ambazo walipitia pamoja. Ali alikuwa amemiliki chombo kipya cha kuvua samaki, mtumbwi wake wa kwanza wa kisasa kabisa, wenye kioo kinachochangamka chini ya mwanga wa jua wa mapema, ukionyesha kazi ya mikono yake yenye bidii. Rashid aliguswa na macho yake alipomwona Ali akitumia mtumbwi huo kwenye maji, akivua samaki kama angekuwa amepata uhuru wa kweli. Ali akimwona Rashid akimkaribia, alitabasamu na macho yake kutokuwa na huzuni ya miezi ya nyuma. Walitazama kila mmoja kwa muda mrefu, kisha Ali akatabasamu zaidi na kusema kwa sauti yenye upole, Rashid, naomba msamaha. Siku zote nilipokuwa ndani nilikuwa naumwa sana, mara kwa mara. Nilijaribu, lakini sikuweza kuja kukutembelea. Nilihisi ningeongeza maumivu yako na moyo wangu ulikuwa umechanganyikana. Rashid akiwa amekaa kwenye jiwe kando ya pwani, alikusanya nguvu zake, macho yake yakijaa unyenyekevu. Ali akaendelea, kisha akatoa pakiti ndogo ya pesa, 100,000 taslim, akisema, hii ni kama mtaji wa kuanza tena, kwa kazi yako, kwa ahadi yetu ya kuishi kwa heshima, kwa urafiki wetu. Rashid alishika mkono wa Ali, macho yao yakitazamana kwa muda mrefu. Akasema kwa sauti yenye furaha na shukrani, nalikufikiria vibaya bule, lakini sasa najua kweli wewe ni rafiki wa kweli wa maisha yote. Hii pesa sio tu mtaji, ni ishara ya kuamini na kuendelea pamoja. Hakika maisha yetu yakaendelea na bahari itabaki kuwa marudio ya urafiki wetu. Walicheka kwa pamoja wakiwa wametulia kwa mara ya kwanza baada ya miezi ya huzuni. Bahari ilisikika ikipiga mawimbi, lakini sasa ilikuwa na sauti ya matumaini. Upepo uliinua kioo cha mtumbwi na nyavu walizoziweka mapema zikigeuka pole pole kwa harakati ya maji. Kuanzia siku hiyo, walijitahidi kwa bidii zaidi. Kila samaki lililopatikana halikuwa tu riziki, bali ishara ya msamaha, kuamini na urafiki uliopita dhoruba. Rashid na Ali walijua kuwa kwa pamoja wanaweza kushinda changamoto zote, hali iwe bahari yenye mawimbi makali, dhoruba za maisha au migogoro isiyotarajiwa. Na hivyo maisha yao yalizidi kuwa hadithi ya ujasiri, urafiki na matumaini usioisha. Bahari, ingawa yenye changamoto, sasa ilikuwa marudio ya urafiki uliokithiri, kuonyesha kuwa hata baada ya maumivu makali, msamaha na imani kwa rafiki kweli hufungua mlango wa furaha na mafanikio. Maisha yalionekana kuendelea polepole. Ali na Rashid walikuwa wakiendelea na biashara yao ya kuvua samaki, wakishirikiana kwa bidii na furaha ndogo ndogo za kila siku. Lakini dunia, kama bahari yenye mawimbi, haikubadilika. Ndani ya furaha wapo mawimbi ya mashaka na shaka zisizoonekana mara moja. Siku moja, jioni iliyokuwa na upepo mwanana na jua likianza kutoweka nyuma ya mawimbi, mtu mmoja aliyemfahamu Rashid alimkaribia, macho yake yakijaa wasiwasi. Rashidi, kuwa makini sana na rafiki yako Ali. Mimi sikuwahi kuamini kabisa. Kila kitu kinaonekana vizuri, lakini usikubali kuamini bila shaka. Unaweza kuanguka kwa sababu ya kuamini sana, mtu huyo akasema kwa maneno yenye uzito. Rashid alitabasamu pole, akitazama bahari iliyoelekea giza. Naelewa maneno yako, lakini mimi nawajibika kwa kuona ukweli. Rafiki yangu ndiye aliyekuwa nami kila wakati wa dhoruba, naye ndiye aliyeniangazia njia ya kwanza, naye ndiye aliyeniwekea mtaji wake wa kwanza. Hakuna mbele wala nyuma katika urafiki wetu. Niamini yeye, Rashid alisema kwa sauti yenye uthabati. Lakini mtu huyo hakukomea. Hata hivyo, kitu cha moja kuzingatia, kuna mtu anayemwonea msaada, lakini cha kushangaza, mara nyingine hata hajui kwamba chanzo cha matukio ni rafiki yako. Yeye ndiye anayepeleka matokeo na wengine wanachukulia kuwa ni wengine. Kuwa makini, usiruhusu imani yako ikutendee hasara.
Rashid alikunyuka kwa kidogo, lakini hakuwahi kuonyesha shaka. Alikuwa na imani kubwa kwa Ali, imani isiyo na mashaka. Nataka maisha yangu yawe na ukweli wa urafiki. Mimi nawajibika kwa kumwamini. Hakika nitashikamana na rafiki yangu, alijibu kwa utulivu. Lakini siku zilipita, matendo ya ajabu yakaanza kutokea. Ali alionekana kukutana na wateja kwa usiri, kuamua mambo madogo kwa kuonekana kuwa sahihi, lakini mara nyingine matokeo yake yalikuwa ya kushangaza kwa Rashid. Mara alikusanya samaki kwa haraka bila kumshirikisha Rashid. Mara nyingine alibadilisha njia ya biashara bila kumwambia Rashid. Aliendelea kumwamini, dhania haya yote ni sehemu ya mikakati ya kurithisha biashara. Hata hivyo, moyo wake wa kishujaa na imani usio na mashaka ulikuwa mzuri, lakini kila hatua ya Ali ilimuingizia mashaka kidogo kwa wengine waliokuwa karibu. Walioshuhudia walimwonya Rashid mara kadhaa. Hii si kawaida, kuwa makini, unaona yanayofanyika nyuma ya pazia. Rashid hakusikia. Kwa macho yake, rafiki yake ndiye msingi wa kila kitu: mtaji, urafiki na mafanikio ya maisha yao. Lakini bahari, kama kawaida yake, ilibaki na siri zake. Ali alikuwa akifanya matendo yasiyo ya kawaida bila Rashidi kutambua, matendo ambayo huenda yalikuwa na hatari kidogo, lakini kwa sasa yalikuwa kama wimbi dogo la maji lililoonekana tu juu ya uso bila kuonyesha kina chake. Rashid akiwa amejitahidi kuona ukweli, aliamua kuendelea na maisha. Kila siku walivua samaki, walipanga mtumbwi, wakicheka, lakini moyoni mwake kulikuwa na sehemu ndogo ya mashaka isiyo ya wazi. Lakini aliamua kutoacha kumwamini rafiki yake, akijua kuwa imani, hata ikiwa na hatari, ilikuwa nguzo ya urafiki wao wa miaka 20. Na hivyo maisha yalidumu, huku kila hatua ya Ali ikibaki kuwa fumbo, kila jambo dogo likiwa na sababu yake isiyo ya wazi, na Rashid akiendelea kuishi kwa imani yake kamili bila kutambua kuwa wimbi dogo linaweza kuwa mwanzo wa dhoruba kubwa. Usiku ule upepo wa baharini ulikuwa mtulivu lakini wa kuvutia, ukichanganyika na sauti ya mawimbi madogo yanayogonga pwani. Rashid na Ali walikuwa baharini wakiwa wanavua samaki kama kawaida yao ya kila usiku. Ghafla, macho ya Rashid yalimkuta kitu kidogo kinachofloat juu ya maji, sandasi kidogo, kikielea kwa kimya. Alijua si kawaida kuona kitu kama hicho, na moyo wake ukaanza kupiga kidogo kwa mshangao. Ali, tazama hicho kitu, twende tukichunguza, Rashid aliita kwa utulivu, akijua rafiki yake angekubali bila shaka. Walivuta chombo karibu na sandaski. Rashid alifungua kwa uangalifu, macho yake yakibonyea kwenye kile kilicho ndani. Alikuta mali zenye thamani, zote zimelindwa vizuri na ziliangaza kidogo chini ya mwanga wa mwezi. Ali, hizi mali tumeokota wote. Mimi mwenyewe niliona hilo sandaski, lakini nikaliacha tu, Rashid alisema kwa mshangao na furaha kidogo. Ali, macho yake yakijaa mwangaza wa siri, alijibu kimya. Sawa, hakuna shida, tutaona baadaye. Lakini ndani ya moyo wake alijua ni jambo kubwa zaidi. Ali hakuonyesha hofu au msisimko, bali alionyesha kama hafurahii kuendelea kuvua. Usiku ukapita, Rashid aliendelea kuvua hadi alfajiri. Ali alijionyesha kutotaka kabisa kuendelea. Alitaka kurudi kijijini haraka, kama kuna kitu kizito kinamzidi ndani. Rashid, kwa tabia yake ya kawaida, hakuwa na hofu au wasiwasi. Alivua kwa utulivu, akicheka kidogo, huku akielekea asubuhi. Asubuhi walipofika kijijini, Rashid alitoka na samaki zake, akapiga mnada wa kawaida kama kawaida yake. Lakini Ali hakutaka kuendelea na kawaida hiyo. Hakuwahi kuuza samaki wala kujihusisha na shughuli yoyote. Alitulia tu, macho yake akimwangalia Rashid kwa kimya, na labda moyo wake ulikuwa umejaa mipango ya siri. Rashid akitambua hali ya rafiki yake, hakutaka kumtupa. Alimuuzia samaki zake na hela zake, akimpelekea kila kitu. Hata hivyo, Ali alikataa kupokea hata hela. Sina haja ya hela za mawazo wakati nikiona dora pale, alihakikisia, akijificha nyuma ya uso wa kawaida. Rashidi akitabasamu, akijua kwamba kwa Ali kila kitu kilikuwa na mpango wa ndani. Sawa, naomba hizi hela tuzifiche kwa wiki moja. Baada hapo tutaamua namna ya kuziuza, tupate pesa za kawaida, Rashidi alisema kwa utulivu. Ali alikubali kishingo upande tu, lakini ndani ya akili yake mpango mkubwa ulikuwa umechomeka.
Ali alikuwa na siri yake, mpango wa kufanya mambo kwa njia yake bila Rashidi hata kugundua. Rashidi, kwa imani yake isiyo na mashaka, hakujua kuwa rafiki yake wa karibu alikuwa tayari kuanza kuendesha sehemu ya siri za maisha yao. Hali hiyo ilisalia kuwa fumbo na bahari ilibaki kimya, ikiwa kama ikijua siri za Ali lakini isikiri. Wiki moja hali ya baharini ilionekana kuwa yenye utulivu, lakini ndani ya mawimbi yaliyojaza giza kulikuwa na hatari isiyojulikana. Ali alianza kulazimisha Rashidi kupeleka zile mali walizokuwa wamepata na kuziuza. Rashid, lazima tuchukue hatua sasa. Hizi mali ziko nyingi, hela zipo, lakini hatuwezi kubaki bila mpango. Tuiuze tu, Ali alisema, uso wake ukijaa msisimko wa busara na hofu ya ndani. Rashid akiwa mnyenyekevu na mwenye imani kwa rafiki yake, alikataa kwa utulivu lakini kwa uthabiti. Hii siyo rahisi Ali. Tukiziuza zote kwa pamoja, hatuna akaunti, hatuwezi kushughulikia, lakini pia tunapaswa kuwa makini. Hizi pesa zimetoka wapi? Rashidi alihojiana, macho yake yakijaa wasiwasi. Ali, macho yake yakificha siri ya ndani, hakujibu mara moja. Usiku ule walipokuwa baharini wanavua, mpango wa Ali ulianza kuendelea bila taarifa ya Rashidi. Alikamata gongo kidogo na kwa ghafla akampiga kichwani Rashidi. Rashidi akateleza, akadibikizwa kwenye maji baridi, akiangalia kwa mshangao na hofu bila kuelewa kilichotakia. Ali akiwa ameshika nafasi, alichukua mali na kuondoka kimya, akielekea nyumbani kwake. Asubuhi ilipofika, Ali hakutaka kupeleka mali hiyo mjini mara moja. Ali akaenda kwa Sonala, wakapima mali, wakagundua kuwa zilikuwa nyingi mno na hata pesa zilizokuwepo hazikutosha. Lakini Ali hakukata tamaa. Alimwambia Sonala kwa utulivu wa ajabu kina, nitakupa milioni 500 kwanza. Baada ya wiki moja, njoo uchukue nyingine kama hizi. Sonala akakubali, akisogea mbali na kushangaa jinsi Ali alivyokuwa na busara na hatari iliyojificha katika hatua zake. Ali alipofika nyumbani kwake, alianza kufa ya vitu, akijipamba kwa sifa na heshima. Watu wa kijiji walimshangaa, walimkadiria kama mtu mwenye mali nyingi, akionekana kuwa miongoni mwa wenye heshima. Lakini usiku ule, wahuni walikuja kumshambulia na kumuibia mali aliyopewa, wakidhani rahisi ilikosa kuangalia. Ali alirudi, moyo wake ukiwa ukipiga kwa hofu na haraka, lakini alipofika nyumbani kwake, alikutana na Sonala akiwa ameinama, macho yake yakizingua kwenye mali zilizopimwa. Lakini kustajabisha zaidi, Ali aliporudi nyumbani, alikuwa Rashid amelala nje ya nyumba, mchovu sana, jicho moja limefunikwa, lingine halioni. Ali alimsogea taratibu, moyo wake ukijaa huzuni na mshangao. Alijua kwa mara nyingine kuwa urafiki na imani ya kweli ni ngumu na kuwa dunia inaweza kuwa na hatari ambazo hakuna mtu anayeweza kuzithubutu kwa urahisi. Bahari ilisalia kimya, nyota zikitazama kutoka juu na upepo wa usiku ukipita polepole. Ali alisimama pale akijua hatua, mali na siri za bahari zitaendelea kuwa mzizi wa maisha mapya, lakini pia kuleta mizizi ya mashaka, huzuni na mateso yasiyo na mwisho kwa moyo wake na wa Rashid.
Usiku ule Rashid akiwa amelala nje ya nyumba, mwili wake ukiwa na majeraha na jicho moja likiwa limeharibika, hakuweza hata kuongea sana, lakini moyo wake ulijaa maswali. Kwa nini niliteleza baharini? Kwa nini nilinusurika peke yangu? Je, ilikuwa ajali au kulikuwa na mkono wa mtu? Ali alipomuona, moyo wake ulitetemeka kwa mshangao. Alijua kabisa Rashid alitakiwa kuwa amemezwa na maji ya bahari. Alijifanya mwenye huruma. Ndugu yangu Rashid, pole sana. Nilikuona hukurudi usiku, nikahisi bahari imekumeza. Wewe ni mtu wa ajabu, Mungu amekulinda. Lakini moyoni mwake moyo ulipiga kwa kasi ya hofu. Rashid kwa upole na imani aliyokuwa nayo kwa rafiki yake hakutaka kuamini lolote baya. Alijua Ali ndiye aliyemfaidia tangu mwanzo, kumpa mtaji, kumpa maisha. Basi akasema, Ali, bila wewe mimi si kitu. Hata sasa nimebaki na machozi, lakini nafsi yangu bado inakushika kama ndugu. Lakini maisha yalipoendelea, tabia za Ali zilianza kuwa za ajabu zaidi. Alianza kuonekana na watu wa mjini mara kwa mara, akipata mali nyingi kwa siri, akijipamba na vitu vya bei ghali. Watu wa kijiji wakawa wanasema, huyu Ali hela zake zimetoka wapi ghafla? Na kwa nini sasa anajitenga hata na Rashidi?
Rashid alianza kugundua vipande vya siri. Wakati mwingine akipita, alisikia sauti za watu zikimnong'onezea, "Rashidi, unamwonea huruma rafiki yako, lakini ukweli ni kwamba wewe ulivyokwenda ndani, chanzo ni yeye. Kama si Ali, wewe usingeumia." Lakini bado alijikaza. Aliendelea kusema, "Mimi na Ali ni kitu kimoja. Najua hata dunia yote ikinigeuka, yeye atanibaki." Lakini hatari kubwa ilianza kutanda. Ali, baada ya kuibiwa pesa na wahuni, alirudi tena mjini akitaka kuchukua pesa nyingine kutoka kwa Sonara. Lakini Sonara sasa alikuwa ameingiwa na shaka. "Wewe kijana, hizi mali zako unatupa hapa, chanzo chake ni nini? Ni dhahabu za wapi? Hata polisi wakianza kuuliza, jina langu litakuja." Ali akashtuka, lakini kabla hajamaliza, ghafla nyuma yake alisikia sauti dhaifu lakini yenye nguvu ya maumivu. "Ali, kwa nini ulinitupa baharini?" Aligeuka taratibu, na pale nyuma Rashid alikuwa amesimama akiegemea kwa fimbo, jicho moja likiwa limefungwa kwa kitambaa cheupe. Macho yake yalijaa machozi na huzuni ya ndani, si chuki bali maumivu ya mtu aliyeamini na kusalitiwa. Ali akatetemeka, uso wake ukaanza kuvuja jasho, midomo yake ikakauka ghafla. "Ali, sio kama unavyofikiria, mimi nilikuwa..." Lakini kabla hajamaliza, Sonara akavunja ukimya. "Haya mambo sasa yameeleweka. Kuna siri kubwa hapa na nyie wawili hamtaweza kuificha milele. Bahari huficha siri zake kwa muda, lakini si milele." Ali alibaki akiwa katikati, pesa mkononi, lakini moyo umebanwa na hofu. Rashid akamsogelea taratibu, machozi yakimtiririka, akasema maneno yaliyowagusa hata waliokuwa karibu. "Ali, rafiki ni kioo cha nafsi, lakini wewe kioo changu umekivunja mwenyewe. Mimi sikuwahi kukuacha, lakini wewe umeniua kabla sijafaa." Kimya kilitanda, upepo wa jioni ukapita taratibu, Ali akihisi dunia nzima inazunguka dhidi yake.
Baada ya siku ile ya Sonara, Rashid hakutaka tena kulipa kisasi. Ingawa moyoni alimchoma, alimwambia Ali kwa sauti ya upole, "Ali, mimi sikuwahi kukuona kama adui. Wewe kwangu ni ndugu, lakini ninaomba kitu kimoja, tusikae tena pamoja. Kila mtu afanye maisha yake. Hapo ndipo nitaweza kupona." Ali alibaki akinyamaza, macho yake yakijaa huzuni. Kila siku alipomwona Rashid, moyo wake ulimuuma. Alijua hakuwahi kupata msamaha kamili kutoka moyoni mwa rafiki yake, na hata ule msamaha alioupata ulikuwa kama kisu kinachomkumbusha dhambi yake. Rashid akaendelea na maisha yake ya kawaida. Alikuwa na jicho moja tu, lakini moyo wake ulikuwa bado na furaha ndogo ya kila siku. Baharini alipokuwa akivua, alikuwa mtu wa kucheka na kuongea vizuri, na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Siku moja mwanamke mzungu aliyekuwa mtalii alipita ufukweni, akaketi karibu na Rashid. Walianza kuzungumza mambo ya kawaida, hali ya hewa, mawimbi, maisha ya baharini. Rashid kwa tabasamu lake la kipekee na maneno ya ucheshi alimfanya mzungu huyo avutiwe zaidi. Mara kwa mara mwanamke huyo alianza kumtafuta Rashid, kumpigia simu, hata kuja baharini kumsikiliza akipiga hadithi zake. Walipozidi kukutana, ukaribu wao ukazaa urafiki wa karibu sana. Siku moja mzungu huyo alimfuata hadi kwenye jumba bovu alilokuwa akiishi Rashid. Walipiga stori ndefu, wakacheka, wakalia kidogo, wakikumbuka maisha yao ya nyuma. Usiku ule ukageuka kuwa mwanzo mpya wa maisha ya Rashid, pale walipojikuta wakishirikiana mapenzi kwa mara ya kwanza. Mwanamke huyo hakutazama jeraha lake, hakutazama jicho moja lililopotea, bali aliona moyo wake na utu wake. Tangu siku ile, maisha ya Rashid yakaanza kubadilika. Upendo ukawa dawa ya nafsi yake. Yule mzungu alimpenda sana, si kwa sura tu, bali kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, mcheshi na mwenye uguvu ya kupenda. Wakati mwingine alimwambia kwa sauti yenye mapenzi, "Rashid, wewe sio mtu wa kijiji hiki tena. Dunia kubwa inakusubiri. Nipe nafasi nikubebe hadi kwetu ukaishi maisha mapya." Tetesi zikaanza kusambaa kijijini. He, Rashidi ana mzungu sasa. Wameshikana kweli, hata anapanga kuondoka naye kwenda Ulaya. Maneno haya yakawa kama moto moyoni mwa Ali. Kila mara alipomsikia mtu akisema Rashid na mzungu wake, damu yake ilichemka. Alijiuliza kwa uchungu, kwa nini yeye? Kwa nini maisha yake yaendelee kunawiri hali mimi nimesalia gizani? Si mimi nilikuwa na ndoto hizi kwanza? Usiku moja, Ali akiwa peke yake, Alitembea akipiga hatua ndefu huku akiwasha sigara. Akawa na mawazo mabaya yakimjia kichwani. Lazima nimharibie, asiondoke. Siwezi kumwona kibebwa juu huku mimi nikiendelea kuzama. Ndipo mipango mibaya ikaanza kuchipuka ndani yake. Usiku ule wa mauti, baada ya Ali kumuua yule mzungu na kukimbia akiacha simu ndani ya jumba bovu la Rashid, hali ya hewa kijijini ilibadilika hafla. Asubuhi ilipofika, majirani waligundua kitu cha ajabu. Polisi wa uhamiaji walikuwa wamefika wakitafuta taarifa. Walielekezwa kwa sababu jirani mmoja alikuwa ameona gari la kifahari lililosimama karibu na nyumba ya Rashid usiku uliopita. Wakati huo Rashid bado alikuwa baharini akivua samaki kwa mikono iliyochoka, bila kujua mauti makubwa yamemkuta. Aliporudi kijijini, alikuta nyumba yake imezungukwa na askari. Akashangaa, akasogea taratibu, akamwona yule mzungu aliyempenda, aliyekuwa tegemeo jipya la maisha yake, amelala sakafuni kwenye damu nyingi, amekufa. Mikono ya Rashidi ilitetemeka, macho yakajaa machozi na moyo wake ukasita kupiga kwa sekunde chache. Mbona mpenzi wangu yupo hivi? Rashidi aliuliza kwa sauti dhaifu, akijaribu kumgusa. Polisi wakamvamia mara moja, wakasema, simama hapo, wewe ndiye mtuhumiwa mkuu, ushahidi wowote upo kwako, simu imepatikana ndani, damu na alama zako zipo kila mahali. Rashidi alijaribu kueleza, hapana, mimi nilikuwa baharini usiku mzima, mimi sijafanya hivi, siwezi kumdhuru mtu niliyempenda kuliko maisha yangu. Lakini hakuna aliyemsikiliza. Kijiji kizima kilishtuka. Ali akiwa pembeni alijifanya kama ameshtuka pia, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu kubwa na majuto makubwa. Hakutarajia mambo yageuke haraka kiasi hicho. Siku ziliendelea. Rashidi aliwekwa ndani akisubiri kesi. Kila siku alilia, macho yake yaliyo tayari yamepoteza jicho moja, sasa yalionekana kufa kwa huzuni. Ali alijaribu kujifanya kama rafiki tena, akampelekea chakula na kujaribu kumfariji. Rashid kwa moyo wake msafi hakumtuhumu hata mara moja. Badala yake alimwambia, Ali, kama hii ndio mwisho wa maisha yangu, nataka nikwambie kitu. Mimi nilikusamehe kitambo. Yote ulionifanya, nikachomeka maji, nikapoteza jicho langu, nilijua ni majaribu ya Mungu. Ila sasa hii ya mzungu wangu imezidi nguvu zangu. Lakini nikifa kwa kesi hii, tambua bado nakusamehe. Mungu pekee ndiye shahidi wangu. Maneno haya yalimuuma Ali kama kisu cha moto moyoni. Usiku aliporudi nyumbani, hakuweza kulala. Aliona sura ya Rashid, alisikia sauti ya yule mzungu ikilia kabla ya kufa. Alianza kujuta, lakini tamaa, wivu na hikma vilimkalia kifua. Mara jirani nao walianza kumshuku Ali. Walisema, huyu Ali mbona ndio tuliomwona akizurura karibu na nyumba ile usiku ule? Lakini hawakuwa na ushahidi mmoja kwa moja. Mwezi mmoja ulipita, kesi ya Rashidi ikaanza. Ali alihudhuria kama shahidi, lakini kila alipoitwa kujibu maswali alihisi midomo yake inakauka, jasho linamtoka. Rashidi alimwangalia tu kwa macho ya upole, hakuwahi kumkazia wala kumshutumu. Na hapo ndipo hadithi ya huzuni ikaanza kuchukua sura mpya, urafiki wa damu na usaliti uliogeuka mzigo wa maisha.
Siku ya hukumu, ukumbi ulikuwa umetulia sana, kila mtu akisikiliza kwa makini maneno ya mashahidi. Jirani mmoja alisimama na kusema waziwazi, mimi nilimwona Ali usiku ule akienda kwa Rashid na nilishangaa sana. Pia nilimwona akiwa na simu ya Rashid siku 3 kabla na Rashid hakujua chochote. Ali ndiye alitumia simu hiyo kumuita yule mzungu akijifanya ni Rashid. Maneno hayo yalimshangaza kila mtu. Watu wakaanza kunong'ona, macho yote yakimwangalia Ali. Ali alitetemeka, uso wake ukabadilika, jasho likimtoka. Akawa anazungumza moyoni, basi maisha yangu yameisha, sina pa kwenda tena, labda nikubali tu. Lakini ndani yake sauti nyingine ililia, hapana, usikubali, pambana mpaka tone la mwisho la damu. Akijaribu kujikaza, alinyanyua uso wake akasikiliza sauti ya jaji kilio ukumbini. Ali, jitetee mbele ya mahakama. Ali alimeza mate kwa nguvu, akasema kwa sauti yenye kuyumba, sio kweli, mimi sihusiki kabisa na mauaji ya yule mzungu, mimi hata simfahamu. Nilimjua tu Rashid kama rafiki yangu wa zamani, ila niliacha kuwa naye karibu pia na kuishi naye baada ya kuona ana mambo ya ajabu. Labda niwaambie watu msichokijua, Rashid hayupo hivyo mnavyomdhani. Ni jambazi mkubwa sana, anasingiziaga kwenda kuvua usiku, lakini huenda anakojua yeye kufanya mambo machafu. Kuna siku nilimuona na dhahabu nyingi, sikujua zimetoka wapi. Hata hilo jicho alimtoa wezie baada ya kuzulumiana. Hivyo mimi sina kosa, mimi sihusiki na hiyo kesi kabisa.
Watu wote walishangaa, wengine wakatikisa vichwa wakijua anadanganya. Rashid kwa macho yake moja linaloona alilia kama mtoto mdogo, machozi yakimdondoka usoni, moyo wake ukiumia, kwani bado alikuwa amemsamehe rafiki yake. Lakini hukumu haikubadilika. Rashid alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani, lakini alimwambia jaji kwamba mimi nakubali kuingia gerezani, na hata kama ungesema sina hatia nisingekubali, ningesema naomba mnifunge tu, maana najua nisingeweza kuishi huko Ulayani. Lakini